Mchezo umekwisha na umeibuka kidedea. Una nini cha kusema jioni leo?
Yaani kiukweli watu mlikuwa mkisema kuwa oh, Issa ana mechi, sijui anabebwa, sijui anafanya nini. Bila shaka nafikiri mnaona wenyewe. Hii ni juhudi na ni kazi yangu binafsi nafanya. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu nimeweza kusimama na nimepambana, nimeweza kumpiga huyu bondia raundi ya 9. Alhamdulillah. Kwanza kabisa namuomba kwanza mtu mmoja hapa ambaye ni Mekijoa Company Limited, ambaye ni Jose, bosi wangu. Kwanza aniambie nilichokifanya na anipe zawadi yangu hapa hapa mbele za watu. Aliniahidi.
Issa Simba anamwita bosi wake Josephat. Jose, Issa yuko hapa. Una nini cha kusema?
Kusema ukweli kijana wangu amepambana na amenifurahisha sana na ametufurahisha wanakahama na Watanzania kwa ujumla. Ametetea bendera ya Tanzania. Naomba niseme chochote anachokitaka mimi niko tayari kumsaidia.
Archa. Issa.
Naam.
Asante. Asante. Jose Madini, Josephat anamwambia Issa aseme kitu chochote, Issa atasaidiwa. Issa.
Naam.
Josephat amesema useme chochote, yeye atakupa, maana alikuahidi endapo ukishinda atakupa zawadi nono sana. Sema neno moja tu, na roho ya Jose itapoa.
Asante sana. Mbele yake napenda nimwambie ukweli, mapungufu nilionayo makubwa ambayo yananiasili. Kwanza kabisa, unapokuwa mimi ni bingwa mara tatu sasa, nimepiga watu mara tatu KO. Umeona? Kitu cha kwanza kabisa nahitaji gari na pa kuipaki. Yaani nipate nyumba na gari.
Jose, Issa anasema anahitaji gari na sehemu ya kuipaki, yani nyumba. Una nini cha kusema Jose?
Haiwezi kuisha siku tatu bila kuendesha gari huyu bwana mdogo.
Makofi mengi tafadhali.
Jamani.
Jose amesema hivyo. Issa, tumekuzoea unawakalisha wapinzani wako raundi ya kwanza kabisa, raundi ya pili au raundi ya tatu, lakini leo Chikapa amekupeleka mpaka raundi ya 9, almanusura ufike ya 10. Shida ni nini?
Aise, nimekutana na bondia mwenye akili, bondia mzuri, bondia ametreni, bondia kiukweli ni fundi. Hapo ndo Watanzania mjue kuwa bondia huwa hamchagui bondia. Ila unaweza tu ukakutana na bondia ambaye ni mvivu kufanya mazoezi. Ukimkuta, ukimpiga lazima akae kwa sababu sisi ni binadamu. Lakini jamani, kwa nini msiniache kwanza nimshukuru Jose bosi wangu? Yaani huyu ndo kila kitu eti. Yaani huyu ndo mwenye mechi. Simu nyingi zimekuja kwangu, lakini ukweli ni hamna. Huyu ndo mtetezi wa vijana hapa Kahama. Ndo ameweka mechi mwanzo mwisho. Hata ukiangalia bango pale kuna Gold FM watangazaji, kuna UTF timu yake mwenyewe na yeye mwenyewe ni UTF, na kuna Mekijoa Company Limited. Wale mnaohitaji kuchenjua madini, kununua dhahabu, nini sijui madawa ya kutengenezea dhahabu, mnamuona ndo boss. Jambo la tatu, sio vibaya nikiwashukuru hata wale ambao walikuwa wananisapoti kule nyuma, umeona, na mpaka sasa kulingana na nguvu ambao wamejaliwa na Mwenyezi Mungu.